Kinachojengwa kitasindika tani 407 za miwa kwa lisali moja. Tuna viwanda vidogo vidogo, nimeona akina mama pale wanaofanya biashara nzuri sana za viwanda vyao. Vyote vile havikuwepo wakati wa mkoloni. Hata yale mawazo pia kufikiria kuwa na viwanda vya kama hivyo vya namna ile hayakuwepo mawazo kama hayo. Kwa hiyo nataka niwahakikishieni ndugu zangu wana Morogoro, miaka 60 yetu ya uhuru ni umri wa mtu mzima. Kama ni mtumishi amefika umri wa kuanza kustaafu, na kwa wenzetu umri wa kustaafu ndo kazi inaanza. Na sisi kwa sababu ni taifa ambalo limefika hapo, nataka niwaambie kazi sasa inaanza na kazi iendelee. Tunapoanza miaka 61, mwelekeo wa serikali ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan itaelekeza nguvu zake zaidi katika kufanya kazi. Kila mwananchi mwenye uwezo wa kufanya kazi lazima apate mahala pa kufanya kazi. Wale watu wenye kujilimbikizia maeneo bila kuyaendeleza, miaka 61 tunayoanza nayo, tutafuata sheria kuwanyang'anya ili tuwagawie watu wenye uhitaji waendelee kuzalisha kwenye mashamba. Miaka 61 ni miaka ya kuendelea kuwatumikia wananchi kwa unyenyekevu. Wale baadhi ya watawala na viongozi na watumishi wanaodhani wanaweza kuendelea kuishi kama wabwenyenye, kama wakoloni, lazima waendelee kuwa wanyenyekevu kuwatumikia wananchi. Lazima tujenge programu ya kwenda vijijini na kuwasikiliza kero na changamoto za wananchi wetu. Lazima tuendelee kuwa wanyenyekevu, waadilifu, wachapakazi, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu na kuwatumikia wananchi ambao tumeelekezwa kufanya hivyo.